Unalitumia napokuwa niko mimi na Mr. Blue, napokuwa niko mimi na Diamond Lavalava, napokuwa mimi na Professor Jay, huwezi kusema, unaweza kunisikiliza?
Legends. Ninakusikiliza.
Na hapa kwa faida yenu wote, sio wewe, siongei na wewe, naongea kwa nyinyi wote, sawa? Unapoona mimi na Professor Jay hauwezi kusema my legend, huwezi. Nani hapa anaweza kaamini kweli hapa ni ma legend wawili? Yupo mtu anaweza kaamini hilo? Professor ni legend, mimi ni rookie. Unapotuita sisi wote ma legend, nikiwa na professor, professor hawezi kusema kitu, lakini mimi na mshua lazima anajiuliza, bwana, hivi imekuwa sasa hivi mimi na Chidi tunaitwa legend, ni kosa ama nakosea? Nakosea?
Haujakosea.
Tutafanya yani professor asahau yaone nao nimekuwa legend na Chidi sasa.
Au
No, au vipi? Sasa Chidi anasoma ananisikiliza mimi. Leo nakuaje mimi legend na Chidi? Na Chidi nikana mimi nikae kimya. Ya, tupo hapa, unasemaje? No. Hapana. This is a brother.
I understand.
Hata katika miguu huyu. Hata katika miguu ni brother tayari. Huwezi ita legend.
I understand.
Tumia neno la kitangazaji zuri.
Kwa tuko na legend na looking na look.
Legend, wala uhitaji kuita rookie. Nimesema composition, mimi ni rookie. Lakini tukiwa kama hivi ni brother yetu Professor Jay the legend wa muziki na Chidi Benz kama msanii wa muziki wa muda wote, si ndio?
Ina maana Chidi Benz ukikutana na baadhi ya wasanii wengineo unaweza ukawa wewe ni legend. Ukiacha mbali.
Hiyo isiwe mada. Iko very serious kwamba professor ni legend kwake, mimi sio legend. Isigeuke kwa mada, ito kwa serious. Nataka
Sawa sawa. Shukrani sana bro. Kaka Professor, tunaweza kuzungumza pia kidogo.
sawa.
Professor Jay, heshima kubwa sana Chidi Benz ametoa hapa kwako. Hiyo unaitafsiri vipi kwa career yako muziki?
Kila siku nasema kwamba hakuna jambo jema kama kumpa mtu heshima yake akiwa hai. Sasa ukisikia mtu kama Chidi anajiongeza, anaona kabisa kuna jambo la kusema kama alivyosema. Ndio maana nilikuwa nacheka tu kwa sababu namjua Chidi tangu day one. Kwa hiyo nimefarijika tu kuona kwamba kuna baadhi ya watu bado wanaendelea kujua kazi kubwa tulioifanya kutoa muziki ulipotoka mpaka hapa ilipo, na bado wanatupa respect. Hata kitendo cha kualikwa leo kuwa hapa tu tayari ni respect kubwa sana. Umeona ma legend wengine kina Inspector, kina Feruz na watu wengine, so enough respect.
Pengine inatafsiri wapo baadhi ya wasanii wasioheshimu wasanii wakubwa kama nyinyi mlioweka mwanga kwenye muziki huu.
Ya, siwezi kusema sana lakini inaonekana sio kwa kina profesa tu, labda profesa anaweza kawa exception kwa sababu ana mambo mengi na bado yuko kwenye rotation na nini. Kuna watu wamefanya kazi kubwa sana ya muziki lakini bado hawatambuliki kabisa. Yaani watu wanaweza kuwapita kama wanapitana na kuku. So kwangu mimi sio kitu kizuri sana. Sisi tuendelee kuheshimu na tuendelee kuambia watu. Hata kwenye mila na desturi zetu huku duniani na kwenye koo zetu tumefundishwa kuheshimu sana mababu na watu waliotangulia kwa sababu wanaweza kusaidia vitu vingine. Mtu akikubless aliyekuzidi umri, aliyekuzidi maarifa, aliyekufikisha hapo, akikubless tu bana, all the best bana, endelea na mambo yako, inakubless zaidi.
Uliandika kwenye ukurasa wako wa Instagram ikatambaa sana juu ya tungo zilizopo za zamani na sasa hivi. Si lazima uandike matusi nini, hata ukiandika jumbe nzuri, na tumeona mfano kwenye nyimbo yenu ya Baba na Stamina. Unaambiaje wasanii wa sasa ambao wana base kwenye nyimbo ambazo si za kimaadili sana hivi, lakini wao wanaamini ndio muziki ambao unatakiwa na jamii ya sasa hivi?
Maana yangu ilikuwa rahisi tu kwamba tusijiweke sana kwenye lugha zisizofaa. Unaweza kaimba mapenzi lakini kwa namna ambayo ina heshima, ina taadhima, inaweza kufanya hata mtoto na baba wakasikiza pamoja, mtoto na mama. Lugha tu, ukali wa lugha, sio kuimba mapenzi. Mapenzi wanaimba watu tangu na tangu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuangalie hata vitu vya kawaida tu, tukiimba tuimbe maneno lakini sio makali kama vile. Ndio nilichokuwa nasisitiza kwa sababu naona imekuwa hulka sasa hivi wasanii wote ili waweze kuona tobo wanaona kama kuimba matusi na mambo yasiyofaa ndio anaweza kusaidia muziki wetu kufika.
Simu ya nani ilianza kutoka kwa Stamina kwenda kwako ama kwako kwenda kwa Stamina? Juu ya project ya Baba.
Na ile ngoma ni ya Stamina, ni ngoma ya Stamina na alinitafuta muda mrefu sana tangu tukiwa bado bunge halijaisha. Sasa na majukumu ya Mikumi na vitu vingine yakatufanya kidogo nisipate wakati wa mwafaka wa kufanya. Na Mungu alikuwa ameichelewesha makusudi. Tunajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Huenda tungeifanya kipindi kile isingekuwa kubwa kama ilivyokuwa sasa hivi. Kwa nikamwambia na akawa msikivu, mvumilivu. Hata mazingira niliyofanya yeye aliingiza sauti yake hapa Tongwe Records kwa Bin Laden. Mimi nimeingiza Mwanalizombe kule kwa dogo wangu anaitwa Tito ambaye ni producer studio yangu ya Mwanalizombe, baadaye tukamletea Bin Laden aweze kumix. Kwa hiyo alikuwa ana uvumilivu, ana usikivu na ndio maana ikafika hapa.
Maisha nje ya bunge sasa hivi unazungumziaje?
Maisha mazuri sana. Maisha yanakufanya uwe free. Simuona hadi sasa hivi napata nafasi hata kuja kuperform. Ungenipigia kipindi kile ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa natokea once in a while, unaelewa, lakini sasa hivi angalau ndio maana hata Chidi nimemwambia hapa angalau muda unapatikana kidogo. Yani sio ile zamani unabana ukitoka jimboni umeenda bungeni, umeenda bungeni, umeenda kukata muziki unakosa muda wa kufanya. Sasa hivi nimepata full time, nadhani naweza nikafanya. Tuna miaka 5 ya kufanya muziki ipasavyo.
Chidi ya Professor Jay sasa hivi baada Ya kuachia majukumu imekuwa inapungua kidogo. Vipi majukumu ya kuingia studio kwa profesa kwa wiki na kwa muda gani?
Kwa kweli sasa hivi lifestyle yangu, yani kama sasa hivi nimeanza kufanya project yangu, maandalizi ya project, na muda sio mrefu nisema tu stamina nakupa time kidogo, muda sio mrefu mtaanza kusikia mabomu double double. Kwa hiyo ujue kabisa yani studio imeshakuwa sehemu yangu, kama nilivyokuwa nakaa Dodoma au nilivyokuwa nakaa bungeni au nilivyokuwa nakaa jimboni, sasa niko studio full time. Kwa hiyo watu wategemee kazi kubwa, kazi nzuri, kazi yenye maelekezo. Yale niliyosema nitayafanya kwa vitendo, watu waelewe kwamba profesa alikuwa anamaanisha.
Msanii gani wa hip hop sasa hivi upcoming ambao unamkubali sana anafanya vizuri kwenye game kwa mwaka 2021, unamuona anapiga kwa kasi zaidi?
Wako wengi, ukiniambia nitaje hata 100 mzee itakuwa hapana, siwezi. Wanafanana fanana sana, wako kwenye level hiyo. So
Umesema miaka 5 hii ni ya kwenye game sasa hivi. Ina maana labda baada ya miaka 5 Profesa atarudi tena mjengoni?
yeah, watu wa Mikumi wanasema hivyo. Hata sasa hivi wanaamini kabisa. Ndio maana hata kuna jamii niliwaambia, watu wakiniuliza naambia kwa sababu unajua ubunge ni wito. Ubunge ni wito, na mimi niliamua kuwatumikia watu wa Mikumi. Sio kwa sababu sasa hivi nimekosa ubunge basi nishindwe kutumikia yale naweza kusaidia Mikumi. Kwa hiyo ninachokifanya ni kwamba bado naendelea kuwa mbunge, naendelea kuwa mwakilishi, naendelea kuwa sauti ya watu wa Mikumi. Na ndio maana sasa hivi wananiita mbunge nje ya bunge. Maana yake chochote kinachohusu Mikumi, maendeleo, changamoto na nini, kwa uwezo wangu na Mungu alivyonipa na nafasi na connection ambazo nazo, nitaendelea kuitumikia Mikumi kama mwakilishi wao, kama sauti ya watu wa Mikumi. Kwa hiyo maisha yanaendelea, sio lazima niwe bungeni kule, nitaendelea kuisaidia Mikumi kwa moyo wangu wote, sababu nimefanya kazi kwa wito, sio kwa ajili ya kutafuta maslahi. Yeah.
Wasanii wawili waliowahi kufanya kazi moja, nafikiri ni jukumu letu, FA na Professor Jay hivi. Wote wameangukia kwenye bunge hivi. Nafikiri kabla ya hapo hivi katika harakati mlikuwa mnasema ipo siku tutakwenda bungeni hivi, ama ni nini ambacho kimetokea? Maana naye ni kama amepishana hivi, FA naye yupo mjengoni.
Mmoja kati ya watu walikuwa wanamconvince FA na kumwambia unaweza, hata Babu Tale. Mimi nishaongea nao sana before hata wakuwa wabunge, hata kabla hata tujengee kwenye uchaguzi, before mno. Kwa hiyo nawatambua na natambua kazi yao kubwa, natambua nafasi walizonazo na najua nguvu yao kwenye jamii ilivyo. Mwana FA alikuwa anatamani sana tukutane, wakati mwenyewe nimemsikia akikiri, hata mimi nilikuwa nikitamani, nadhani tungepata nafasi nzuri sana ya kuongelea sanaa, ya kuongelea mambo mengine na kubadilishana changamoto, kwa sababu tunajua tukipata vijana wengi zaidi bungeni inatusaidia sana kuleta changamoto na kuibua nguvu ya vijana, kupata wasemaji wanaweza kuongelea vijana kwenye nyanja mbalimbali. Lakini bahati mbaya ndo kama hivyo, Mwana FA ameingia, na mimi nitaendelea kuwa sauti nzuri ya wanamuziki na sauti ya watu wa Muheza. Babu Tale atakuwa mbunge mzuri wa watu wa Morogoro Kusini Mashariki pamoja na sanaa, kwa sababu anaijua sanaa ndani nje. Kwa hiyo nadhani hamna kitu kimepigana. Mimi na Sugu tumetoka, wameingia wawili. Tumeswitch. Lakini tutakutana 2025, tutaangalia. Na huenda nikagombea urais.
Hebu fafanua zaidi hilo la urais hapo.
Na nimewatingisha tu. Ndoto zipo, ndoto zipo kwamba kila mtu unajua usiote hapa, lazima uote mbali. Ya, hatuwazi bunge tu. Bunge ni sehemu tu ya kukutania. Bado tunafikiria vitu vikubwa vya kuifanyia Tanzania yetu. Na uwezo wote tunao, nguvu tunazo, Mungu ametubariki akili, ametubariki vitu vingi na connections kibao. So naamini mambo makubwa yanaweza kaja zaidi.
Tunaweza kusema kwa kifupi Professor Jay rasmi kwenye game hii sasa. Kwa nguvu kubwa.
Brother, yani to the fullest. Ndio maana nasema waambie mashabiki wangu wakae tayari, niko vizuri na sio kwamba ndio naanza, namalizia. Wategemee kitu kikubwa sana very soon.
Neno lako moja kwa Diamond Platnumz kwa platform kubwa kama hii hapa.
Kwa kweli vijana kama hawa wanahitaji kupata support sana. Ndio maana hata mimi nilivyopigiwa tu bana tunakuomba kwenye Wasafi, tumewasha na vitu vingine kama hivi, nimetumia muda wangu wote. Nimepewa short notice lakini umeniona nimekuja na kilichowaka hapa mmekiona. Na mimi katika watu walio perform bora kabisa, nadhani nyinyi ni mashahidi, mnajua kiwango gani tulikifanya. Na ni short notice, nimeambiwa jana kuhusu performance ya leo. Kwa sababu naweza kuona tuko na maandalizi, tuko na mambo mengi, lakini tumeperform kwa sababu hivi vitu viko damuni na ni lazima tusapotiane. Kumsupport Diamond ni wajibu wetu kwa sababu anatuonesha njia, anaonesha jinsi gani sanaa inatakiwa kwenda, anaonesha sehemu ambazo tulikuwa hatuwezi kufika amefika. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukafika mbali zaidi. Ndio maana kila mmoja nadhani ana moyo wa kumsupport ili tuwe wengi tunaweza kufika soko la juu zaidi ambalo Diamond ameweza kufika.
Profesa,
Unaona profesa kwenye management yoyote hii kwa mwaka 2021 au anaweza kujitegemea kwa sababu ya mawe aliopiga mwaka jana kwa huko mjengoni?
Management ni management tu. Management ni makubaliano. Kwa hiyo kama kuna watu watakuwa wako huru, nakaribisha, tunakaribisha. Unajua kila kitu huwezi kufanya mwenyewe. Kama nilivyosema tuna majukumu bado na tuna kazi za kufanya. Kama unakutana na watu ambao wana nia, malengo yenu yakawa pamoja, kwa nini tusiruke pamoja? Sababu wenzetu wanasema ukitaka kufanikiwa fanya kazi peke yako, lakini ukitaka kufanikiwa na kuruka mbali zaidi, fanya kazi na watu wengine wengi wengi, mgawane majukumu, mgawane mkate na vitu vingine. Ndio anachokifanya Diamond, na naona ndio maana ana timu kubwa, unaweza kufika mbali zaidi. Fanya kazi peke yako peke yako sana inakufanya unafika hapo unajikongoja na unatumia nguvu kubwa.
mwisho zaidi. Sasa
Lakini ungegawa nafasi kwa watu wengine mbalimbali ungeweza kufika mbali.
hata baraka zinakuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Mwisho tufafanulie uwepo wa mbunge ndani ya bunge hivi. Maana iliwahi kunukuliwa Babu Tale alisema bahati mbaya mke wake hayupo na kipindi hiki ndio ingekuwa chakula bata.
Je, tafsiri ya wabunge ni kula bata tu jimboni?
Hilo swali lingefaa sana umuulize Babu Tale. Mimi najua kazi kubwa za wabunge ni tatu. Kwanza ni mwakilishi wa wananchi, lakini pili ni kuwa ni kutunga sheria, lakini tatu ni kuisimamia serikali kutekeleza miradi yake. Ndio maana sisi tumefanya kazi iliyotukuka, ndio maana wana Mikumi bado wanatuhitaji. Tumewakilisha wananchi, mmesikia sauti ya Mikumi imepaa, wengine mlikuwa mjui hata kama kuna jimbo la Mikumi. Tumewakilisha Mikumi to the fullest. Cha pili, tumetunga sheria mbalimbali za kuisaidia serikali kuweza kuwasaidia kuwatumikia wananchi wake. Lakini cha tatu, tumetusikia tukisimamia miradi mikubwa majimboni kwetu na kwa nchi kwa ajili ya kuisimamia serikali kutekeleza yale yaliyoahidi kuwaimbia wananchi. Hizo ndo kazi kubwa za wabunge. Sasa hizi bata na zingine ni labda yeye tu kwa sababu alikuwa na ambition ya kuwa mbunge na mke wake hayupo, labda angefurahi. Lakini kiukweli hata mimi ningekuwa nakuwa mbunge afu mke wangu hayupo nisingefurahi. So nadhani mmemnukuu.
Kwa kifupi, kilichotokea kwenye uchaguzi, Chadema imeyumba.
Tuko imara sana. Tuko imara, tuko imara na watu watusubiri sana. Taharuki inakuwepo kwa sababu yaliyotokea yalikuwa tofauti na tulivyotegemea. Na wengi mnaweza mkasema, na najua vyombo vingi mnaogopa kuripoti vitu nisije nikasema hapa nikaharibu. Kwa hiyo cha msingi ni mkapotea, yani mazingira yakawa tofauti. Nataka mfanye kazi yenu ipasavyo. Lakini cha msingi ni kwamba yameshatokea, tumefunika. Ndio maana tumefungua ukurasa wa pili, tuko sehemu nyingine tunaendelea na kazi kama kawaida.
Kila la heri brother.
Una collab moja na Diamond, kipi sijasikia? Labda utegemee kuona kazi ya pamoja kati yako na Chibu.
Ya Diamond tulishaongea naye kufanya kazi zaidi na zaidi, lakini najua naye pia majukumu yamekuwa mengi kwa sababu kila siku anazidi kukua na kuwa mpana na anakuwa mkubwa. Nafasi ikitokea tunaweza tukafanya kitu kama hiko. Sababu bado project zinaendelea na kama nilivyosema sasa tuko full time kwenye music na vitu vingine kama hivi. Lolote linaweza katokea, lakini kwa kipindi cha karibuni hapa sijaongea naye kuhusu kufanya kazi. Tuliongea nyuma kabla hajawa na majukumu alionayo leo. So siwezi kujua nafasi yake ikoje kwa sababu pia sio kila siku unaweza kufanya kazi na mtu mmoja. Wapo wasanii wengi ambao tunaweza kushirikiana nao na kupeleka muziki wetu mbele zaidi. Lakini ingependeza kama tungeweza kupata nafasi tena ya kufanya kazi kama hiyo. Kama mnakumbuka kwenye Kipi Sijasikia Diamond alikuwa na rekodi huku analia. Maana yake ni kwamba alikuwa hategemei kama atafanya kazi na Professor Jay na Majani, Diamond yule. Lakini sasa hivi ni mtu mwingine kabisa kwenye level nyingine kabisa. Kila mtu anatamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo nisijifanye hapa na vimba kifua, sipendi kufanya naye kazi, na ni mtu mkubwa, ana njia nyingi, tufanye kazi naweza kufika vizuri, na naamini chemistry yetu kama ilikuwa Kipi Sijasikia ilifika vizuri, hata nyingine inaweza ikawa ikafika mbali zaidi, especially katika mazingira haya ya utandawazi zaidi.
Prof Jize, kila la heri bro.
Sana.